Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi tutakapokuwa tukiendelea na tafakari ya neno lake, neno ambalo tunalipata kutoka kile kitabu cha kwanza cha Samuel, Samueli wa kwanza ile sura ya 4 mistari 8 ya mwanzoni. Samueli wa kwanza sura ya 4 mistari 8 ya mwanzoni. Neno la Mungu linasomeka: ikawa siku zile Wafilisti walikusanyika ili kupigana na Israeli. Nao Waisraeli wakatoka juu ya Wafilisti kwenda vitani, wakatua karibu na Ebenezeri. Na Wafilisti wakatua huko Afeki. Nao Wafilisti wakajipanga juu ya Israeli. Na walipopigana, Israeli wakapigwa mbele ya Wafilisti. Wakauawa watu wa jeshi lao lililokuwa uwandani wapata watu 4,000. Hata watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema, mbona Bwana ametupiga leo mbele ya Wafilisti? Twende tukalilete sanduku la agano la Bwana toka Shilo hata huku, lije kati yetu na kutuokoa katika mikono ya adui zetu. Basi wakatuma watu kwenda Shilo, nao wakalileta toka huko sanduku la agano la Bwana wa majeshi akae juu ya makerubi. Na Hofni na Finehasi wana wawili wa Eli walikuwako huko pamoja na sanduku la agano la Mungu. Na sanduku la agano la Bwana lilipoingia kambini, Israeli wote wakapiga kelele kwa sauti kuu, hata nchi ikavuma. Nao Wafilisti waliposikia mshindo wa zile kelele walisema, maana yake nini mshindo wa kelele hizi kubwa katika kambi ya Waibrania? Wakatambua ya kuwa sanduku la Bwana limefika kambini. Wafilisti wakaogopa, maana walisema Mungu ameingia kambini. Wakasema, ole wetu, kwani halijawa jambo kama hili tangu hapo. Ole wetu, ni nani atakayetuokoa na mkono wa miungu hawa walio hodari? Hawa ndiyo miungu waliowapiga wa Misri katika mapigo ya kila namna jangwani. Mungu Mwenyezi, unene nasi iliyo hekima yako. Katika hiyo tukaimarike kwako, tuzidi kufanyika kwako daima katika Kristo Bwana wetu. Amen. Naomba tuketi. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tuweze kushirikishana baadhi ya mambo katika mistari hii ambayo tumeisoma. Katika Yoshua ile sura ya 7 tunakutana na habari za Akani. Waisraeli walipigana na Yeriko, wakaambiwa wasichukue kitu chochote na walitii. Lakini Akani aliiba dhahabu, aliiba fedha, akavihifadhi. Baadaye ikaja kugundulika kwamba Akani aliiba hivyo vitu, likaadhibiwa taifa zima la Israeli. Akani alipata adhabu yake kama Akani alipata adhabu yake, lakini kwa sababu alisababisha maafa pia kwa Waisraeli wote. Kwa hiyo tukio lililofanywa na mtu mmoja Akani, vitu ambavyo viliwekwa wakfu kwa Bwana, yeye aliambiwa, watu wote wa Israeli waliambiwa wasiguse hivyo vitu, wasivichukue. Akani akaiba. Ni kosa lake peke yake, lakini taifa zima liliadhibiwa. Na hapa sasa tunakutana na kisa kingine. Tunakutana na hii familia ya Eli, kuhani mkuu. Ana watoto wake hawa wawili ambao ni pasua kichwa. Walifanya uovu, hata kile chakula kilichokatazwa cha madhabahu walikula. Yaani walikuwa ni uovu, ni uovu, ni uovu, na adhabu ikawa juu yao kwamba hao watakufa.
Na Eli mwenyewe ataadhibiwa kwa sababu hakuwasimamia vizuri watoto wake. Sasa taifa la Israeli linaingia kwenye vita na Wafilisti. Na ukisoma utakuta wamekuwa wakipigana mara nyingi na Wafilisti. Sasa taifa la Israeli linaingia kwenye vita na Wafilisti. Wanaingia kupigana. Wakapigwa. Kwa hiyo tunaambiwa walipigwa watu 4,000. Wakakimbilia kurudi makambini kwao. Huko makambini kwao walikokimbilia ndio wazee wakasema, hebu watu wakachukue lile sanduku la agano, sanduku lile Shilo. Moja ya watu waliokwenda kuchukua ile sanduku na waliokuwa nalo ni hawa watoto wa Eli wawili ambao walikuwa sasa wameshatangaziwa adhabu na walikuwa ni waovu. Na Eli hakufanya chochote juu ya hili. Kwa hiyo akawaacha nao wakaenda kuchukua sanduku. Sanduku limefika, wale wana wa Israeli wakashangilia. Ndio unaona hapa mashangilio kwamba wakashangilia, wakapiga kelele, wakashangilia. Halafu Wafilisti sasa wanashtuka, huu mshindo huu mshangilio unatoka kule kambini. Wakagundua kwamba sanduku la Bwana limefanyeje? Limeingia kule. Limefika. Wakasema Mungu wao ameingia kule. Sasa hawajawahi, wao walikuwa wanapigana na watu, lakini kupigana na Mungu haijawahi kuwa uzoefu wao. Na wakakumbuka kwamba hawa ndio walisababisha maafa kule Misri, mapigo ya Misri. Wakasema sisi tunawezaje kupigana na hawa watu? Kwa ule mshindo wa kelele uliwashtua Wafilisti, wakasema hii inakuwaje? Maana kumbuka walipigwa mwanzoni watu 4,000, wakarudi kambini, wakarudi, wakaretreat. Wakarudi nyuma. Kule kambini ndio hao wazee wanasema likachukuliwe sanduku. Maana tumepigwa, imekuwaje Mungu ametupiga hivi mbele ya hao Wafilisti? Kwa hiyo likachukuliwe sanduku. Ndio sanduku limekuja. Sanduku limekuja ndio wakapigwa zaidi. Tena sio watu 4,000. Yaani bila sanduku walipigwa 4,000. Wakadondoka hapo. Sanduku limefika wakapigwa 30,000. 30,000 na sanduku ulipo. Wafilisti waliogopa, lakini wakatiwa moyo, wakaambiwa nyinyi nendeni tu. Ndugu zangu, kama Mungu alivyosema kuhusu Hofni na Finehasi, watoto wa Eli walikuwa waovu, walikufa na wenyewe waliuawa kwenye hiyo. Mtu mmoja anakwenda kwa Eli, anakimbia, anamwambia Eli, huko wanao wamekufa, sanduku limetekwa. Yaani sanduku limetekwa, limechukuliwa. Eli kwa mshtuko, na yeye anafanyeje? Anakufa. Ndugu zangu wapendwa, tunajifunza nini kutoka kwenye hiki kisa? Habari yake inaweza ikatufikirisha na kutufikirisha na tukajiuliza ni nini hasa kwetu sisi. Kumbuka katika mapigano mengi ambayo wana wa Israeli walikuwa nayo, ni Mungu ndiye aliyekuwa anasema lile sanduku lije. Wakati huu si Mungu anasema sanduku lije. Wamekaa wenyewe wanasema tukalichukue sanduku.
Mapigano ya mwanzo Mungu ndiye aliyekuwa anasema sanduku lije. Pigano hili wao ndio wanasema sanduku lije. Yale mapigano ya mwanzo walikuwa wanarudi mbele za Mungu. E Mungu utusamee, tumetenda dhambi. E Mungu utusamee, tumetenda dhambi. Hapa wanafanya nini? Hawafanyi hicho kitu. Mungu akageuza historia yao na ufahamu au na uelewa wao. Wao wamemweka Mungu kwenye kiboksi na wakajua Mungu yuko ndani ya kiboksi, na wao wakajua kwamba Mungu anaweza akafanya kama wao wanavyofikiri, wanavyotaka, wanavyoona. Kumbuka vita vya mwanzoni na mapigano ya mwanzoni Mungu ndio alikuwa anasema, lakini hii wao ndio wanasema. Kwa hiyo wakajua Mungu yuko kwenye hili boksi na tukimleta hapa vita tunashinda. Na ndio maana lilivyokuja wakapiga kelele mayowe, wanashangilia. Walimuona Mungu kwenye box na wakamweka Mungu kwenye box, na wakataka Mungu atembee kwenye hisia zao, kwenye mawazo yao, kwenye fikra zao, kwamba ndani ya hili box basi wanaweza wenyewe wakasema chochote, wakataka chochote, wakamtumia Mungu wanavyotaka wao, kwamba si yupo kwenye box hili, box na Mungu vyote ni sawa, waje leta, tashindiwa tu. Kwa wakawa wanadhani Mungu anaweza akatembea kwenye hisia zao. Walipigwa 4,000 wakarudi kambini. Badala ya kutubu na kusema Mungu tumekukosea, tunakusikiliza, unatuambia nini? Wao wamekaa wanaanza kusema tukalichukua lile box, tukachukua ile nani kule. Badala ya kusikiliza sauti ya Mungu, wao wakajamulia, wakadhani Mungu anaweza akatembea kwenye mipango yao na kwenye fikra zao na kwenye akili zao, na kwamba wao lile box linaweza likaja tu na mambo yakaenda. Mungu akageuza huo ufahamu. Walipigwa 4,000 wakapigwa 30,000. Katika maisha yetu ni kwa kiasi gani tunaisikiliza sauti ya Mungu na si kuangalia vitu, na tukadhani Mungu yuko ndani ya vitu. Kumbe Mungu hayuko ndani ya vitu. Mungu yuko popote. Akili zake si akili zetu, njia zake hazichunguziki wala huwezi kuzitabiri. Na ndio maana hata kwenye sala ya Bwana tunasema mapenzi yako yatimizwe. Yesu mwenyewe hata alivyoomba akasema si kama nitakavyo mimi, bali lile utakalo wewe, na mapenzi yako yatimizwe. Na hata alivyotufundisha ile sala akasema mapenzi ya Mungu yatimizwe. Ni kwa kiasi gani wewe unapokutana na changamoto kwenye maisha, mambo yanavyokupiga na unaishia mahali unataka kukata tamaa, ni kwa kiasi gani ukaanza kudhania Mungu yupo kwenye vitu na kwamba ukitumia hicho kitu ndiko kwenye uponyaji wako, badala ya kwenda msalabani. Tumeimba hapa njoo msalabani, ukifanyeje? Ukilemewa. Badala ya kwenda msalabani unakwenda kutafuta vitu. Badala ya kwenda kuomba mwongozo, Mungu unataka useme nini na mimi? Nimeumia, roho yangu imenyong'onyea, mwili umechoka, akili imechoka, nimehuzunika, nimesononeka, sioni hata thamani ya maisha kwangu, ninajisikia kukata tamaa. Mungu, nataka nisikie sauti yako. Sema na mimi Mungu, unielekeze, nipe hekima, unitie nguvu, wewe ukawe ndiye egemeo, ukawe ndiye tegemeo kwangu. Sema nami, ni nini unataka kuniambia kwenye maumivu haya makali ninayopitia? Mungu, nataka kusema nini kwangu? Matokeo yake, badala ya kuutafuta uso wa Mungu kwenye hilo unalopitia, na Mungu aseme nini na wewe, na uso wa Mungu ukuongoze na ukupitishe, unahangaika na kuhangaika na kuhangaika na kuhangaika. Kumbuka Jumapili tulichosema, watu wakamchukulia Yesu mtawala wa kidunia, mtawala wa ulimwengu, lakini sicho Yesu alichokijia. Kwa hiyo hii inatutafakarisha, Mungu tumemweka kwenye vitu au Mungu anabaki kama Mungu na halinganishwi na chochote?
Tunaimba ule wimbo ule. Kuna ni wimbo wa kusifu. Eh? Wewe ni, tuendelee, mimi sijui sana. Mtuliza hafananishwi, hafananishwi na kitu kingi. Tuanze tena. Wewe ni Mungu mtuliza, hafananishwi na kitu, fananishwi, hafananishwi na kitu kingine. Wewe unafanya mwanadamu,
Hawezi kufanya, unatoa baraka
oh, una ambazo mwanadamu hawezi,
na kitu kingine.
Wewe Mungu hafananishwi na kitu kingine. Mungu hayupo kwenye chumvi. Mungu hayupo kwenye kipande cha keki. Mungu hayupo kwenye mafuta. Yeye ni roho. Nao wamwabuduo wamwabudu katika roho. Mungu hatafuti kwenye milima. Kumbuka ile story pale kisimani, Yesu na nani? Kwamba mababu zetu walimwabudu Mungu kwenye mlima. Mungu ni roho, hayupo kwenye milima, hayupo kwenye chumvi, hayupo. Wale wanafunzi wa Yesu wale wanamuuliza Yesu, kwani ufalme wa Mungu uko wapi? Anasema upo kati yenu. Huutafuti kule, huutafuti kule. Utawala wa Mungu miliki, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, unatawaliwa na Mungu. Utawala wake hauutafuti kwingine, uko ndani yako. Ni wewe kusemezana naye. Njooni tusemezane, ombeni, tafuteni, njoo. Anakualika, anasema njoo. Usimtafute Mungu katika vitu. Yeye ni roho, yuko popote, ni zaidi ya vitu. Tafuta uso wake, mtafute yeye, akupe mwongozo, akupe nguvu, akupe ustahimilivu. Lakini kumbuka kwamba wewe unaishi kwenye ushindi. Mwisho wa siku ushindi ni wako. Akupe uvumilivu na ustahimilivu wa kupita, akuongoze, akupe hekima, akupe busara, utokaje, na sio kuhangaika kama mfa maji ambaye hata kaunyasi anadhani kanaweza kakamsaidia asizame. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wenzetu waliikosa hiyo. Wenzetu waliikosa hiyo. Wenzetu waliikosa hiyo. Wakafikiri Mungu yupo kwenye lile sanduku, alafu wanaamrisha, kachukueni tena, nendeni Shilo kule. Alafu sasa hawa watu ambao ni waovu wanatembea kwenye adhabu ya Mungu na wenyewe wanakuwepo kwenye msafara. Ndugu zangu, kitu kingine ambacho nahitaji niseme, na hiki ndicho ninachomalizia nacho. Kwa mtu mmoja Akani, Yoshua sura ya 7, taifa zima la Israeli lilipigwa. Kwa familia moja ya Eli, taifa zima lilipigwa. Na kwa mtu mmoja Yesu Kristo, sisi wote hatuadhibiwi, tunaokolewa. Na ndiyo tafakari yetu hata katika hili juma na hata katika siku. Kwa kinyume chake ni katika Yesu Kristo.
Na utimilifu wa Agano la Kale upo katika Agano Jipya. Kwa mtu mmoja taifa liliadhibiwa, lakini kwa mtu mmoja taifa linaokolewa. Sisi ni Israeli ya sasa. Hatuadhibiwi kwa sababu huyu mtu mmoja yeye alibeba ghadhabu ya Mungu na alibeba kila kitu kilichotuhusu. Kagongomelewa misumari pale msalabani, akasema imekwisha. Sisi tuko huru kwa kupigwa kwake yeye, sisi tumepona. Kwa mtu mmoja aliadhibiwa yeye na taifa zima. Kwa hii familia moja iliadhibiwa hiyo familia yote na taifa zima. Lakini kwa mtu mmoja aliadhibiwa yeye, sio na sisi taifa zima, hapana. Aliadhibiwa peke yake, na kwa kuadhibiwa peke yake alibeba na ya kwetu, sisi tukapona. Taifa la Israeli liliadhibiwa kwa sababu ya mtu mmoja, naye aliadhibiwa. Lakini sisi ni tofauti, kaadhibiwa mmoja, hatuadhibiwi na sisi. Yaliyotupasa aliyabeba yeye. Sisi tukawa huru na kuingia kwenye milki ya Mungu na tukapatanishwa na Mungu, na sasa tunafurahia uraia wetu katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika ufalme huo huyumbi, hutikisiki. Anasema msitikisike, muimarike, sio? Kwa sababu Yesu alimaliza msalabani. Wewe sasa ufanye nini? Si ndio wenzangu wale huwa wanaimba? Yaani Yesu alishamaliza. Mimi sikai katika dhambi tena. Mimi dhambi hazinihusu. Makosa hayanihusu. Alimaliza. Mimi naishi kwenye toba na ninalinda na kutunza mahusiano yangu mimi na Mungu. Hicho kwangu ndio cha msingi. Na katika mahusiano hayo mimi na Mungu ninatembea katika ushindi kila saa, kila sekunde katika hayo mahusiano, kwa sababu yeye aliyeshinda ndiyo yuko ndani yangu, hayo yote atayashinda. Sasa kwa nini nisiimbe tu kama wale wenzangu, tulimugati mwa Yesu tukuinoma tukuinoma, tulimugati mwa Yesu tukuinoma tukuinoma, ehe, tulimugati mwa Yesu tukuinoma tukuinoma, tulimugati mwa Yesu tukuinoma tukuinoma, eulo tulimugati tukuinoma tukuinoma, tulimugati mwa Yesu tukuinoma tukuinoma. Tukuinoma kwa sababu adhabu hainihusu na hukumu hainihusu. Nimepita kutoka hukumuni kuingia uzimani. Anasema katika hayo farijika, songa mbele, kabili yote kwa ujasiri, kwa sababu umepatanishwa na Mungu. Tunza hayo mahusiano, uwe na mwisho mwema. Na amani ya Bwana Yesu Kristo ipitaye akili zote za kibinadamu kuhifadhi nia na roho yako tangu sasa na hata uzima wa milele. Amen.